Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya njema siku ya leo kupata nafasi katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nitoe pole kwa familia mwenzetu Mheshimiwa Nditiye kwa msiba ambao umetukumba, na sisi sote ni njia yetu, zaidi sana ni kuombeana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba nijibu hoja kadhaa za wabunge ambazo wamezitoa wakati wanachangia mpango. Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya wabunge 25 walichangia katika wizara yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumepokea kama wizara maoni ya waheshimiwa wabunge ambayo wameyatoa kwa lengo la kuboresha utendaji kazi katika wizara yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa uvuvi, kwa sababu muda ni mchache, niende moja kwa moja, nitakuwa naenda kwa hoja zile ambazo zimesemwa kwa ujumla wake, lakini zile ambazo pia zinahitaji majibu, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yetu iko tayari kujibu kwa maandishi na kuwapatia waheshimiwa wabunge pia. Hoja kubwa kwa upande wa uvuvi, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni kuboresha uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango huu serikali imejipanga. Tunafahamu kwamba tuna mpango wa miaka 5, lakini mpango wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yetu imebahatika katika mpango huu wa mwaka mmoja kuingiza mambo kadhaa ambayo yakienda kuanza sasa yatakwenda kuboresha uvuvi wa Bahari Kuu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la ujenzi wa bandari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, serikali ilishaanza upembuzi yakinifu kuangalia maeneo mbalimbali ambayo bandari ya uvuvi itajengwa. Lakini pia serikali ikishirikiana na wenzetu wa Italy wameshaanza na zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 1.4 ilitengwa na milioni 700 ishalipwa kwa kampuni hiyo. Na katika upembuzi yakinifu, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la bandari ambalo sasa serikali tunaenda nalo ni eneo la Bagamoyo pale Mbegani. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii inaendelea. Muda wowote upembuzi yakinifu ukikamilika, sasa tunakwenda sasa kuwa na actual design ya bandari hii na kazi hii ianze, ili tunapoenda kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, Mheshimiwa Naibu Spika, bandari iwe imeshaanza sasa kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo waheshimiwa wabunge wengi walichangia ni swala la ununuzi wa meli, kwamba tunapoenda sasa kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, serikali ihakikishe kwamba tunajipanga kununua meli zetu. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu wa IFAD katika mfuko ule wa maendeleo wa kilimo pamoja na mifugo na uvuvi wameshatukubalia kwamba watatupatia fedha kwa ajili ya ununuzi wa meli hizo. Na meli hizi 8, Mheshimiwa Naibu Spika, 4 zitakuwa upande wa Zanzibar na 4 zitakuwa upande wa bara. Watu wa Zanzibar wameshatoa wanahitaji meli za namna gani, na sisi bara tayari tunafahamu kwamba ni meli za namna gani kwa vipimo vipi, lakini pia wenzetu hawa watatupatia dola za Kimarekani milioni 58 ambazo sasa sisi uvuvi tutakuwa na gawio letu hapo kwa ajili ya ununuzi wa hizi meli. Kwa hiyo niwatoe hofu waheshimiwa wabunge kwamba kazi hii inaanza sambamba ikiendelea na upande wa ujenzi wa bandari. Kwa hiyo kazi hii itakapoanza, Mheshimiwa Naibu Spika, pande zote mbili za nchi yetu watashirikishwa, lakini pia usimamizi huu utaendelea kufanyika na mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu ambayo sasa inaendelea na kanuni zake tumeshazitunga, waheshimiwa wabunge, tunasubiri mawaziri wa pande zote mbili waweze kusaini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa ujumla uvuvi kulikuwa na tatizo la tozo, kwamba wavuvi wetu wengi wanahangaika na tozo, lakini maeneo mengine inawezekana hawatendewi haki. Na waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza kuhusu swala la kanuni zetu ambazo tumezitunga za mwaka 2020 ambazo maeneo mengi imekwenda kugusa wavuvi na imesababisha sintofahamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nijulishe bunge lako tukufu kwamba wizara hii ni sikivu. Mheshimiwa Waziri Pamoja na wizara tumeangalia kwa upya kanuni hizo, waheshimiwa wabunge, lakini pia yale maeneo ambayo yalikuwa yanasumbua wavuvi, mfano uvuvi wa ringnet katika Bahari Kuu tumeyafanyia kazi na ninyi mmeona. Lakini kwa upande wa Tanganyika suala la wavu wa dagaa tumefanyia kazi, waheshimiwa wabunge, na tuliwashirikisha pia. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha taratibu masuala ya uvuvi na tutawashirikisha waheshimiwa wabunge, na baada ya bunge pia tutafika kwenye maeneo yenu ili tuone kwamba pasiwepo na matatizo haya. Niende kwa upande wa mifugo, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mifugo, waheshimiwa wabunge wamezungumzia kwa upana wake suala la serikali kuwekeza katika mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumepokea maoni ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wamehitaji serikali iwekeze katika ujenzi wa miundombinu ya mifugo kote nchini. Sisi kama serikali tumejipanga. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuanzia tu tumeita kikao cha wadau wote ambao wanajihusisha na uzalishaji na uchakataji wa nyama. Tuna viwanda kama 9 katika nchi yetu. Ninafahamu Mheshimiwa wabunge kwamba hoja kubwa kwamba tuangalie hizi tozo ambazo zinasababisha viwanda vyetu vinashindwa kuperform wakicompete na nchi za wenzetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumeshapitia hizo tozo na katika bunge hili ambalo linakuja la budget mtaona kwamba pia tutapendekeza mabadiliko mbalimbali ili kuhakikisha mifugo wetu wanachakatwa ndani ya nchi. Haturidhishwi ng'ombe na mbuzi na kondoo kutoroshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2019 2020 tuna zaidi ya ng'ombe milioni 1.4 wanatoroshwa au wanasafirishwa wakiwa wazima kwenye nchi za wenzetu, alafu sasa wao wanachakata wanauza hizo nyama wakati ng'ombe wametoka kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi tozo tutazipitia kwa upya na tuone kiasi gani tunaweza tukazirekebisha ili viwanda vyetu vya ndani viweze kufanya kazi sawa na viwanda vya nchi za wenzetu.